Sisi kama Yanga tukaona hatufai kwa sababu tunakoelekea tuelekea mbele. Tukabidi tumwachie akaenda Singida. Leo nashangaa juzi natapata taarifa anambia anarudi Simba. Ni cha kushangaza sana. Na ndio maana ukiangalia uongozi wa Simba na mashabiki. Kuna mashabiki wamegawana kwa Simba. Kuna ambao wanasema amerudi Chama fresh na kuna wengine ambao wanaandamana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani Simba mimi naona uongozi wao hauko poa, na hiki ndio wamedhihirisha kuwa kwamba wao viongozi wa Simba bado wako chini sana, kwa sababu Simba anakoelekea anaelekea juu. Leo tena unarudisha Chama, unarudisha Chama. Unaenda wapi? Mimi ukiniwekea Abdalmosi na Chama, mimi ndoka na Abdalmosi.
Kwamba
Ukaenda Abdalmosi, ukaonekana Chama, ndoka na Abdalmosi.
Alifanikiwa kucheza Young Africans.
Yeah.
Pengine kwako unadhani quality ya Chama ndio ilimfelisha Young Africans ama alikutana na watu bora zaidi yake?
Yeah, amekutana na watu bora. Una Pacome Zouzoua, una Mdasi Yaya basi, una Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo Chama alikuja, lakini Chama yeye ndio maana nimekwambia mwanzo wakati tunaanza kuja hapa. Nilikwambia Chama alikuja kukamilisha ndoto zake zote. Kwake yeye kapiga mpira mkubwa na kafaulu. Kacheza Singida, kacheza Simba, kacheza Yanga. Hakuja kwa Yanga kwamba kuja kucheza, alikuja kutokotea viatu vya Bakari Mwamnyeto kwenda mazoezini. Kwa hiyo alivyofeli sisi tukasema tumchague aende wapi? Aende Singida. Kwa hiyo kwa Chama kuja Yanga na kushindwa, alikutana na kikosi ambacho kiko bora. Leo hii juzi uliona mechi tuliyocheza. Yaani sasa hivi ukitoa mchezaji unaweka mchezaji, yaani mpaka ile timu unayocheza nayo inaomba kwa nini kocha anafanya sababu hata yule angemwacha. Yaani anayotoka ni moto, anaingia ni moto. Kwa hiyo kwa ujumla Chama alifeli kwa kwetu sisi Yanga. Na Yanga mpira wetu ni wa kasi. Chama na mpira wa kupoza. Kwa hiyo mpira wa kisasa sasa hivi unataka watu wa kukimbia. Unaona kama sasa hivi tumeleta Allan Okello, huku unamuona tuko na Depu, hapo huko na Dube, hapo kuna Max. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka mpira wa nguvu. Sasa Chama hiyo imeisha. Chama mpaka sasa hivi nahisi ana miaka 35. Kwa hiyo kwenye mpira mpaka sasa hivi mchezaji wa miaka 35 na unakoelekea hapo unaenda kucheza klabu bingwa. Ni mbingu na ardhi ambacho wanachekesha watu walionuna. Yeah.
Sawa, kwa tumemulika Simba.
Yeah.
Unafikiri Simba walikosa scouting bora ya kumtafuta Clatous Chota Chama, lakini waliokuja ni kweli walifeli kucover nafasi ya Chama ama ile performance ambayo ilionyesha Chama, kwa sababu alikuja kina Jean Charles Ahoua, ameondoka Clatous Chota Chama, lakini inaonekana ni kama aliyoyafanya Chama Simba ni makubwa zaidi ya namba 10 wengine ambao walipita.
Sheza ile ni kivuli tu kinawatafuna viongozi wa Simba, lakini kama una scout nzuri unaweza ukachana mchezaji ukapata mchezaji mzuri. Sisi hapa tumeachana na Mayele, Mayele akaondoka, tukawa tumeuza Mayele. Tumemuuza Stefan Aziz Ki. Lakini unaona toka wanatoka watu, sisi ubingwa tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kubeba ubingwa. Je, ingekuwa ni upande wa pili waje? Wametoka na Miquissone. Yaani Simba mpaka inaanza kubomoka. Ilianza kubomoka baada ya kutoka Miquissone, akatoka na Chama kwenda Al Ahly, Miquissone, Chama kwenda Berkane. Kwa hiyo toka mzizi unaanza kutoa wachezaji wawili ili ujue kwamba Simba amefeli. Misimu mingapi anasajili? Niambie kuna utiki gani Simba alisajili mchezaji akatiki katika msimu minne hii tunachukua ubingwa? Nipe moja kwamba alileta mchezaji akatiki, kwamba yani ni zaidi shairi. Simba scout yake haiko bora. Alafu kingine cha pili, Simba ni baili, hawana fedha. Kaka. Mangungu juzi atoka kuzungumza, alisema Allan Okello tulimfuata, alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo kama wewe una fedha, mwaka mmoja ni mkataba mdogo sana. Vunja mkataba, leta mchezaji mzuri. Oh. Singano, kama unataka kitu kizuri, inabidi uingie mfukoni, utie hela. Kama una sana. Alikuta timu ambayo ina wachezaji ambao waliomzunguka. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana. Ila watu wachezaji waliokuwa wamemzunguka ni watu ambao hawakuwa na kitu kilichokuwa bora. Kama wangekuwa na kitu kilichokuwa bora, Charles Ahoua sanaenda nasemaje?
Of course ni Raja Casablanca.
Raja Casablanca. Nakupa wiki utakuja kuniambia kitu anaenda kuifanya. Ni kwamba wachezaji walikuwa wamemzunguka Charles Ahoua ni walikuwa wana uwezo mdogo. Sio, umeelewa? Mtu anafika ligi, anafika msimu mmoja anakuwa top scorer, afu anakuwa ni mchezaji kiungo bora. Inamaanisha nini? Unakuwa Chama kafika hapa alishakuwa mchezaji bora, alishakuwa kama mfungaji bora, alishakuwa kuonekana kiungo bora. Ni kwamba Simba wachezaji walikuwa nao, wachezaji wao walikuwa na viwango vya chini. Charles Ahoua alikuwa na kiwango cha juu. Kwa hiyo ukienda sehemu una kiwango cha juu ukakutana na wachezaji na kiwango cha chini, wewe lazima nao utafifia kuonekana na timu unayocheza nayo kuzunguka ni timu iliyokuwa mbovu.
Kwenye misimu ambayo Simba ilifanya vibaya, lakini pia kwenye misimu ambayo Simba walifanya
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa na wachezaji waliokuwa bora. Chama, ndio maana nikakwambia baada ya kuuza Chama wakamuuza na Miquissone, baada ya kuondoka pale Simba ikaanza kubomoka, wakaanza kuachana na wachezaji ambao walikuwa pale, na baada ya kurudi msimu wa pili kuja kucheza Simba ndio yale yale. Chama anatoka, kwani Simba ilikuwa silikuwa mbovu, kwa anakorudi tena anarudi kukutana na watu mbovu. Yaani ina maana alikoishia ndio anakorudi kuwa. Kwa hiyo Chama aliyecheza msimu uliopita alicheza msimu ulikuwa wachezaji waliokuwa mzuka waliokuwa wazuri. Sasa hivi alikorudi tena utakuja yale yale. Kwa hiyo Chama mimi naamini mpaka sasa hivi kiwango chake kishashuka. Mpaka sasa hivi naona Simba wanatapatapa kama watu ambao wanataka kufa maji.
Kwa hiyo uamini kwamba anaenda kuwa msaada
Singano, tunza listi yangu. Singano, tunza listi yangu. Leo tarehe ngapi?
Leo Januari 21.
Simba anacheza lini?
Januari 24 of course.
Simba akimaliza hiyo mechi ya klabu bingwa.
24.
24.
Simba akimaliza hiyo mechi, naomba tuje tupige interview. Utaona kiwango cha Chama ndio utaanza kelele. Yaani sasa hivi kelele zimekuwa kama kidogo. Mechi ikiisha, nipo hapa Mwenge Mataa. Nifuate Singano tupige raundi nyingine ya pili. Chama hawezi kwenda kuisaidia Simba kitu chochote. Simba mpaka sasa hivi viongozi wa Simba hawajui tushike wapi tuache wapi. Washafeli. Yaani washafeli kwa sababu huwezi kufuata mchezaji mzuri ana mkataba mwaka mmoja ukashindwa kuvunja mkataba. Rwanda hapo unashindwa kuvunja mkataba, Uganda hapo kuvunja mkataba wa Allan Okello. Alafu unatoka wazi unakuja public kwenye vyombo vya habari. Unazungumza tulimfuata akawa na mwaka mmoja tukashindwa, unashindwa kuzungumza. Sisi Allan Okello tumevunja mkataba, jumla mkataba. Sasa ndio kitu kinachotakiwa. Sasa Chama si wamepewa bure kwanza. Chama pewa bure. Kibabage wamepewa bure, Chama amepewa bure. Sasa wewe unataka mafanikio, yaani angalia sasa ninavyokuambia, yani Yanga ukiweka Yanga na Simba hapa ni mbingu na ardhi. Sisi Kibabage tumeachana naye. Tumeona sasa tufai tunakoelekea, tunaelekea sehemu kubwa. Chama tukaachana naye, tukaona tunakoelekea sehemu kubwa. Wao wanaenda sasa kuchukua watu wale. Sasa Singano unaenda mbele unarudi nyuma. Yaani kwamba wachezaji walioachana na Yanga kwamba sisi hatufai. Wao ndio wanaondoka nao. Hivi niambie kesho mtu anakuja kupigwa tano alafu anageukiwa Mangungu. Mangungu anahujumu timu, anahujumu timu. Hiyo ni kwamba kutokana na ubora ambao sisi tulikuwa nao Young Africans ni mkubwa sana. Na kingine cha pili kirusi ni Mo, ila wao hawajajua. Amini.
Naye pia ni sababu.
Na anahusika kwenye hicho kitu kwa sababu Mo hataki kutoa hela timu ya ukoo ile.
Sawa, usajili wa Young Africans umeuona. Of course ameongezeka Depu, lakini Allan Okello, Damaro kiujumla.
Yeah.
Mmecheza hapa dhidi ya Mashujaa mkamfunga mtu bao 6. Maneno yakaongelewa mengi kwamba Young Africans imejipata.
Yeah.
Usajili wa Young Africans.